Out. Ama namna gani? Ndio? Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Niendelee na hiyo kibarua ama nisiendelee? Si mimi nilichukua kiapo? Si mimi nilisimama hapa? Niliwaambia nitapanga hii kazi ya ajira, na hiyo ndio kazi mimi nafanya. Hata kotini waseme ile watasema, mimi nataka tukubaliane ya kwamba kazi ya Mkenya, mtu mahali anapata riziki, mtu mahali anapata pesa ya kulisha mtoto yake, hiyo ni haki yake ya kikatiba, na hakuna katiba itasema ati Mkenya atoke kazini aende amangamange madukani. That is not what the constitution says. Ama mnasemaje watu wa Bungoma? Saa hii mi naenda hapa Nzoia. Niko na maneno hapa Nzoia, nimepepa pesa milioni 300 ya kulipa wakulima. Kufika jioni leo, kila mkulima atakuwa amelipwa pesa yake. Lakini mimi niko na maswali, si ndio? Unafikiri mimi naenda kupatiana pesa alafu niende nyumbani? Niko na maswali. Mi naenda hapo Mumias kuuliza hawa watu, mkulima alilete miwa yake, si ndio? Sasa miwa ya mkulima ilienda na nani? Alafu mimi ndio niende nitafute pesa nikuje nimlipe? Si lazima niende nimuulize? Ama mnataka ati nicheze shere na hii watu? Haujalipa mkulima, hata wafanyikazi haujawalipa. Sasa kama hujalipa mkulima, hujalipa mfanyikazi, miwa ya mkulima ulihama naye. Hapana, hapana, hapo haiendelei namna hiyo. Nilisema na mimi siwezi kubahatisha na hii watu. Niliwaambia wakora na wafisadi na wezi, mambo yao ni matatu, hakuna ingine ya kuongezea. Ama mnataka nicheze dance na hii watu, ati tukule misa na hawa watu? Hapana. So hii Mumias mimi nitanyorosha, hii Nzoia nitanyorosha, ile Sony nitanyorosha, mpaka mkulima akipeleka miwa yake analipwa kama vile mtu analipwa mshahara mwisho ya mwezi. Ama mnasemaje jameni? Si tuwache kubembelezana na hii watu? Hapana, mimi siwezi. Sijui kama tumekubaliana. Ati mambo ni mangapi? So, maneno